Dida, pole kwa kupoteza mchezo.
Okay, shukran sana, mchezo umemalizika. Dakika 90 zilikuwa bora sana. Na kwetu sisi tumeona hatujapoteza kwa kiwango kikubwa kwa sababu Young Africans pia ni timu kubwa kwa namna ambavyo imecheza. Kwetu sisi pia ambavyo tumejaribu kujiweka vizuri, haijawa nyakati nzuri. Nadhani mwezi huu Oktoba katika michezo mitano tumepoteza mchezo mmoja pekee ambao ni huu dhidi ya Yanga. Kwetu sisi nadhani kuna improvement ipo. Timu imeanza kuwa na progress, namna ambavyo imejengeka, namna ambavyo inatengenezwa, ukiangalia hata namna ambavyo transformation ya timu sasa hivi ilivyo, kuna mabadiliko makubwa. Baada ya mchezo huu tumefunga hilo. Tuna focus kwenye michezo mingine inayofuata. Tuna mchezo nyumbani dhidi ya KMC. Baada ya hapo tutasafiri kuelekea kucheza na Tanzania Prison then Mbeya City. Kwa tunaamini bado tuna nafasi ya kutizama. Huu ni mchezo wa 10, tuna michezo 20, kwa hiyo ligi bado inakwenda. Tuna nafasi ya kurekebisha na makosa yatabadilika, nadhani tutafanya vizuri zaidi.
Labda nini kimezuia nyie msipate matokeo mazuri dhidi ya Yanga siku hii ya leo?
Of course lazima tuseme kuna mawili hapa. Technical ukiwauliza wanakuambia ni fatigue pia. Lazima tukubali. Of course tumekuwa na fatigue kidogo ya kimwili kutokana na aina ya safari zetu. Unajua tumecheza tarehe 26 Dar es Salaam dhidi ya Ruvu. Kwa hiyo tumesafiri kilomita zaidi ya 800 kufika Mwanza. Tumerecover siku moja, leo tumecheza. Hata hiyo kufungwa bao moja nadhani pia wachezaji wamefanya kazi kubwa sana kwa sababu recovery na namna ratiba ilivyo ilikuwa inatupa wakati mgumu kufanya mili ya wachezaji kufunguka. Ndio maana leo unaona hata wamecheza kwa nguvu kubwa sana. Nadhani wakati mwingine tuna muda wa kupumzika sasa kabla ya kwenda kwenye game ya KMC. Siku zaidi ya 7-8 hapa. Tutakuwa tuna nafasi ya kujipanga na tutafanya vizuri kwenye mchezo unaofuata.
Mara zote ambapo Geita Gold inakutana na Young Africans mchezo haujawahi kuwa mwepesi na watu wote huwa wanazungumza hivyo. Hii itoshe kusema kwamba Geita Gold huwa mnazikamia sana hizi timu, lakini mwisho wa siku mnaachia na wanaondoka na alama.
Of course ni ubora wa timu zenyewe. Bato huwa iko tofauti. Mnaweza mkapata bato ukashinda, lakini kwenye football pia huwa kuna kitu kinaitwa bahati. Wakati unapambana pia mwingine anaweza kana bahati akaibuka na alama tatu. Yote yanawezekana, lakini kwetu sisi nadhani ilikuwa ni sehemu ya football, wao wamepata alama tatu, kwetu sisi si haba. Tunapambana kuangalia mchezo unaofuata utakuwaje na kwa namna gani tutarekebisha makosa ambayo yameonekana ili tupate alama tatu tusogee kwenye nafasi kubwa ambayo tuko nayo.
Kwa nyota yako ya mchezo siku hii ya leo unampa nani?
Of course, nyota wa mchezo kwangu mimi leo nampa Makala Kadha, goalkeeper wetu sisi, national team kutoka Burundi. Leo amefanya performance kubwa sana. Nadhani amestahili kwa man of the match leo.
Kila la heri.
Asante.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wao wanatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.